Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Kwanza kabisa kuna picha nyingi sana zimesambaa zinamuonyesha binti wa Harmonize, tunamzungumzia mtoto ambaye anafahamika kwa jina la ZUU Konde Girl. So ZUU bwana ni kama surprise imekuja kwa watu wengi sana. Unajua kwamba hatujamuona mitandaoni kwa muda kama wa miezi kama 8 hivi, lakini picha hizi ambazo zimepigwa sasa hivi kutoka kwa ZUU na zimesambaa kwa mitandaoni ni kama update ya maendeleo ya ukuaji wa huyu binti. E bwana, binti anaonekana sasa anakaribia kuwa binti kabisa, unaelewa ninachozungumza? Yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ndio maana watu wanasemaga kwamba watoto wa kike huwaga wanakuwa kwa spidi. Basi hilo pia limejithibitisha na kujidhihirisha kupitia kwa hizi picha mpya ambazo ZUU anaonekana amepigwa, anaanza kuwa bidada. Ukimtazama tunaelewa kabisa kwamba okay, kadri ya siku zinavyozidi kwenda huyu naye pia anaanza kukua kwa spidi sana. Huyu ni mdogo sana kwa Tiffah wa Diamond, lakini huyu naye pia anaonekana kwamba anamkimbizia Tiffah kwenye upande wa umri. So hizi picha bwana zime make headline baada tu ya kupostiwa, lakini pia kuna video ambazo zimemuonyesha Harmonize akiwa ana spend time na binti yake. Moja kati ya vitu vizuri sana, vitu vya maana ambavyo Harmonize anapostiga katika Insta story ambavyo watu wengi sana huwaga wanaguswa ni zile moment ambazo yeye anashare na binti yake huyu ZUU. Umeona eh? Ukiachana na madrama mengine hayo ya kulilia wanawake na nini, ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wanapenda sana kutoka kwa Harmonize ni zile moments ambazo huwa anashare na mtoto wake huyo ZUU. Na moja kwanza kabisa kwenye picha hizi watu wengi sana wamekuja wamecomment kuhusiana na muonekano mpya wa huyu binti. Kuna mtu anasema bwana, bado kama Christmas 5 hivi wauni waanze kumsumbua. Kuna mtu amecomment hivyo. Kuna mtu anasema bwana, huyu mtoto jamani ni mzuri. Kuna mtu anasema kwamba okay bwana, tumekubali kweli huyu mtoto ni wa kwake na amekuwa jamaa amejitahidi amekuza huyu binti. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli kametulia aka katoto mpaka raha. Umeona, yani ni katoto very cute, yani kazuri. Umeona bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mashallah, alhamdulillah. Harmonize inabidi kama ana bunduki bwana, itabidi aongeze nyingine kwa sababu wauni wataanza kusumbua. Lakini ukirudi kwenye point ni kwamba Harmonize pia ameshare moments ambazo huaga anazungumza na binti yake huyo. Bwana, kuna nani hapa tumeona kuna picha imesambaa pia inamuonyesha Harmonize akiwa anaongea na mwanae video call. Harmonize alikuwa yuko gym, binti yake nadhani alikuwa yuko nyumbani, walikuwa wanazungumza akamwambia kwamba na hii ndo mwanzo wa yeye kuamua Harmonize kukutana na binti yake kuspend naye time mpaka kumpeleka shule na nini. Ni kwamba alikuwa anazungumza naye kwenye simu, alafu akaposti Harmonize katika Insta story akaandika kwamba bwana, miss you, miss you too daddy, get the open car, let's disturb the city, say less. Ameandika hivyo. Umeona bwana kwamba Harmonize nadhani hapa alikuwa anataka kumaanisha kwamba alikuwa amemiss binti yake na anataka kuruzunguka zunguka naye kidogo mjini na gari na vitu vingine kama hivyo. So the next day tukamwona Harmonize ameshare moment ambayo alikuwa anampeleka binti yake huyu shuleni. Umeona eh? Moja kati ya quality time ambazo ni baba na mtoto akiwa na spend pamoja, ni kwamba Harmonize anatimiza majukumu yake kama mzazi, alikuwa anampeleka ZUU shuleni, na leo ukizingatia kwamba ilikuwa ni siku ya Monday, siku ya Jumatatu, bwana, tunaona kwamba Konde bwana alikuwa anampeleka mtoto wake shuleni. So nataka usikilize hapa the way ambavyo walivyokuwa wanazungumza on the way wakati wanaelekea shuleni.
School time. Good. It's school time, right? It's a Monday, right? Let's go get 'em.
Yeah. So kutokana na hiyo video baada ya kusambaa huko mitandaoni bwana, ni kwamba tumekutana na comments ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo watu walivyo react kuhusiana na Harmonize kuonekana kwamba anatekea zile nafasi yake kama mzazi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mbona kama vile mtoto afanani naye. Haya bwana, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, anasoma ili iweje? Ili akawe mtumwa kwenye ofisi za mabosi, sio? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, mtoto kafanana na baba yake. Of course ukimtazama huyu mtoto bwana, pua, watu wengi sana wanasema kwamba pua imefanana kabisa na Konde Boy. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila habadilishi kitu kwako wewe, ni hujasoma basi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mzee anasema kwamba mshikaji hana mtoto, kwani ana matatizo gani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema hivyo pia. Kwa mtu anasema bwana, huyu mtoto mbona ana midomo kama ya Gigy Money? Ehe, kuna mtu amekuja kucomment hivyo pia. So at the end of the day ni kwamba it is what it is.
Moment ndo kama hiyo, lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumekinotice ni kwamba baada ya Harmonize kufika shuleni pia tuliona akiwa anamwaga mtoto wake, anamwambia bwana nipe hai na nini, wanapeana tano na vitu vingine kama hivyo. Nataka pia usikilize kilichotokea baada ya Harmonize kumfikisha binti yake shuleni.
High five. Boom. See you later, right? Come get you, then we go for shopping, right? All right, take care. Love you.
You're welcome.
All right.
Yeah, so hiyo ilikuwa pia ni moment hiyo ilikuwa ni moment ambayo Harmonize alikuwa tayari amemfikisha binti yake shuleni.
High five.
Kwa hiyo akamwambia kwamba take care, nipe tano, alafu akamwambia kwamba nikija kukufuata baadaye nitakupeleka shopping. Umeona, na mwalimu alikuwa pale, alikuwa anampokea Zuchu, sorry, alikuwa anampokea ZUU Konde Girl kwa ajili ya kumpeleka darasani, akamwambia you are welcome na vitu vingine kama hivyo. So hii pia ni moment nzuri kabisa ikiwa inamuonyesha baba na mtoto wakiwa wana share moment kama hizi, wanasemaga precious moments. Unaelewa bwana? Kwa wazazi wa kiume huwa wanapenda sana kuwa karibu na watoto wao wa kike. So kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu Harmonize amesema layu au nimesikia vibaya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba dah bwana, ila Harmonize ana vituko. Amesemaje layu? Okay, Harmonize alikuwa anamwambia huyu binti yake I love you, sema akamwambia love you, ila wadau huku wanakuja kuambia kwamba bwana Harmonize alivyotamka hiyo I love you ameandika kama amesema kama layu. Hebu sikiliza tena.
Five. Boom. See you later, right? Come get you, then we go for shopping, right? All right, take care. Love you.
You're welcome.
All right.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Utaniambia kama amesema love you au amesema love you. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana love you, kumbe kuna namna huaga nakosea kutamka ili neno. Kwa mtu ameandika hivyo, amesema bwana love you ndo nini? Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana very very beautiful. Kwa sababu bwana hapo kwenye kusema come get you right, hapo kidogo naona kama vile jamaa alikuwa anakimbia. Kuna mtu amesema kwamba bwana hiyo love you ndo nini sasa jamani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana I love you, yani slang za kishamba kabisa, anaharibu lugha ya watu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa kuna watu hapa amekuja kumkosoa Harmonize kwenye matamshi ya lugha ya Kiingereza, which sio kitu kibaya. Lugha yenyewe ni second language kwetu, kwa hiyo kubananga ni kitu cha kawaida kabisa. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje issue ya relationship, ukaribu na responsibilities ambazo Harmonize anazitake care kwa binti yake huyu ZUU. Kwa upande wangu mimi naona kwamba pamoja na ratiba hectic sana, unajua ni mtu ambaye Harmonize ni mtu ambaye ni kijana, yuko na pesa, yuko na mambo mengi, ana vitu kibao kichwani. Kwa hiyo lakini kama anatafuta nafasi ya kuspend time na binti yake kama hivi, hiki ni kitu kizuri sana, na mimi naona kwamba ni jambo la heri ambalo yeye analifanya kutengeneza bond kati yake na binti yake. Ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.